Tunakwenda katika jambo la nne. Maliza hili jambo la tatu ambayo yamebeba ndani yake mambo matatu vile vile. Tunakwenda katika jambo la nne, na jambo la nne katika nyumba ya Muislamu ili ajiepushe na shetani na vitimbi na vituko vya Iblis, anatakiwa Muislamu izalatu au tathiru baitihi min aswati ash-shaytan au min sauti ash-shaytan. Muislamu anatakiwa aitakase na aondoe katika nyumba yake sauti ya shetani. Uondoe kabisa sauti ya shetani ndani ya nyumba yako, kwa sababu bila ya kufanya hivyo utakuwa umemkaribisha shetani kupitia kwa sauti ya shetani. Shetani atavutiwa na sauti iliyoko ndani ya nyumba yako na itakuwa nyumba yako ndiyo maskani yake. Nini sauti ya shetani au ni ipi sauti ya shetani? Qala Allah Ta'ala fi surati al-Isra, surat Bani Israil, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya yale ile conversation, ile hiwar, dialogue baina ya Mwenyezi Mungu na Iblis. Iblis ashafukuzwa katika pepo na katika neema na katika ridwan na katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turida wa huwa mal'un. Sasa amefukuzwa, hasira yake na hasad na bughdha alionayo juu ya Bani Adam ni kwamba awapoteze. Sasa katika ile hiwar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Iblis, wastafziz man istata'ta minhum bisawtik wa ajlib alayhim bikhaylika wa rajlik wa sharikhum fil amwali wal aulad wa'iduhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Mahallu shahid katika aya hii, wastafziz man istata'ta minhum bisawtik, yani istajlib man istata'ta min haula'i an-nas au min bani Adam bisawtik, kwa sauti yako wavutie, wadanganye katika hawa bani Adam kupitia kwa sauti yako. Ma huwa sautu ash-shaytan? Qala Qatada wadh-Dhahhak, hawa ni katika tabi'in ambao min a'immati at-tafsir, katika maimamu wa tafsiri ya Qur'an. Qatada, Mujahid na Ad-Dhahhak wanasema sautu shaitan katika aya hii al-ghina, ni nyimbo, ndio sauti ya shaitan. Na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kullu sautin fi ma'siyati Allah, kila sauti inayolingania katika maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni sauti ya shetani. Kwa hivyo kulingana na tafsiri hii, sauti ambayo Muislamu anatakiwa aiondoe kabisa ndani ya nyumba yake, nyumba ya Muislamu, uondoe sauti ya shetani ambayo ni nyimbo na mazamir, zile ala zinazotumika katika nyimbo. Muislamu anawajibika kuiondoa sauti hiyo katika nyumba yake. Anasema mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Ighathatu al-Lahfan, anasema hadhihi al-idafa, hii idafa iliyoko katika aya hii idafatu takhsis, ni idafa ya aina ya takhsis, yani sauti iliyo khas ya shaitan ndio inaitwa idafatu takhsis. Idafa iko wapi? Katika tamko la sautika. Sautika ni mudhaf wa mudhafun ilayhi. Wale wataalamu wa lugha ya Kiarabu katika elimu ya nahwu wanasema bi sautika alba harfu jar, saut majrurun bil ba wa alamatu jarrihi al-kasra, saut mudhaf wal kaf dhamirun muttasil mabniyun ala al-kasrati fi mahalli al-jar mudhafun ilayhi. Hii ndio idafa anayosema Ibn Qayyim, idafatu takhsis, ni idafa makhsus ya shaitan. Anasema hadhihi al-idafa idafatu takhsis, fa kullu mutakallimin bima'siyati Allah au bighairi ta'ati Allah, kila anayezungumza maneno yasiyokuwa na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno tunayonukulu kwa herufi, maneno ya Ibn Qayyim katika Ighathatul Lahfan.
Anasema fa kullu mutakallimin bighairi ta'ati Allah, kila anayezungumza maneno ambayo hayahusiani na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya aina yoyote yasiyokuwa ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, urongo, udanganyifu, usabasi, kila namima, maneno ya khiana, maneno yanayosababisha fasad baina ya watu, maneno ya kusengenya, kila aina ya maneno fi ghairi ta'ati Allah, maneno ya istihza, maneno ya sukhriya wa halumma jarra, fi ghairi ta'ati Allah, au musawwitin, au kila anayetoa sauti bimizmarin, kwa kutumia mizmari, zumari, au dufin haram, au kutumia dufu la haram, au tablin, au kutumia ngoma, fadhaka sautu shaitan, yote hiyo ni sauti ya shaitan. Anasema Ibn Qayyim, au musawwitin, au yule anayetoa sauti bimizmarin, kwa kutumia zumari, maweka zumari yake hapa na piga zumari kabisa, hiyo ni sauti ya shaitan. Au dufin haram, au duf ambayo ni ya haram. Dufin haram hii ni nat wa man'ut, sifa wa mawsuf. Maneno haya kwa sababu pengine yanatatiza kidogo kwa yule anayesoma. Ukisoma maneno haya yanaweza kukutatiza vipi Ibn Qayyim anasema dufin haram, na sisi Waislamu tunajua duf inafaa katika Uislamu. Maneno haya yanafafanuliwa kwa tawjih ili tuyaelewe maneno ya Ibn Qayyim katika siyaq aliyoikusudia Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Dufin haram kwa sababu duf la yahil mutlaqan, duf sio halali mutlaqan. Yani duf ile ambayo tunaijua sisi sio halali moja kwa moja. Kuna vifaa aina tatu sisi Waislamu tunafaa kuvijua vifaa hivi ambavyo vinahusika na mambo ya nyimbo. Jambo la kwanza linaitwa duf, pili inaitwa mizhar, na tatu inaitwa tabl. Hivi ni vifaa ambavyo vimefanana, viko karibu karibu, na Muislamu ni muhimu ayajue ili ajue ipi inayofaa na ipi ambayo haifai. Duf ndio ile iliyokuja katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba inafaa. Na duf ni aina ya chombo kilicho cha duara ambacho kinazungushiwa ngozi kama mnavyojua, sehemu moja ina ngozi na sehemu ya pili iko wazi. Hiyo inaitwa duf ambayo wengi wetu tunaijua, ngoma ile ndogo ambayo ya duara, sehemu moja inakuwa iko wazi, sehemu moja imefunikwa. Hiyo inaitwa duf. Kwa Kiswahili inaitwa dufu kama sikukosea. Pili, kuna chombo kingine kimefanana na hicho kinaitwa mizhar. Mizhar kwa tamko lingine katika matamshi ya wanazuoni wanaliita tar. Tar ndio ile kwa Kiswahili inaitwa tari. Tari imefanana na duf, tofauti yake ni jambo moja. Duf inapozungukwa na kitu kinachoitwa jalajil. Jalajil ni jam'u ya juljul, na juljul ndio yale vile vyombo vya chuma vya duara zinakuwa kama mashilingi yanazunguka ile duf, imezungushwa yote na zile shilingi shilingi. Kwa hivyo ukipiga unapata sauti aina mbili, sauti ya duf na sauti ya yale mashilingi shilingi yanagongana gongana, yale vile vyuma vyuma. Hiyo inaitwa mizhar ambayo ndio tari. Kwa hivyo kuna tari, kuna na duf. Na chombo cha tatu kinaitwa tabl. Na tabl ndio ile ile duf, lakini inapokuwa kubwa kidogo halafu imefungwa au imezibwa sehemu mbili, huku na huku imezibwa. Hiyo inaitwa tabl ambayo kwa lugha ya Kiswahili inaitwaje Musa? Ikifunikwa huku na huku inaitwaje? Ngoma. Haya, inaitwa ngoma. Musa anasema inaitwa ngoma, ambapo unapiga huku na unapiga huku kwa mkono au kutumia fimbo namna hii. Hiyo sasa inaitwa tabl. Halafu kuna chombo kingine ambacho ni kubwa yake. Tabl ikiwa kubwa kabisa kama zile ngoma ambazo hupita mabarabarani namna hii, watoto wakiziona wanatoka wanasherehekea pamoja na zile ngoma. Katika lugha ya mtaani wale watoto wadogo wanaita goride. Nafikiri inaitwa goride, sio Musa? Unajua goride?
Gwaride. Haya. Kuna lile ngoma kubwa kabisa lile. Lile goma kubwa kabisa lile ni kubwa ya tabl ambalo kwa lugha ya Kiarabu inaitwa kabar. Kabar. Ndio maana baadhi ya ulama wanasema wale wanaoadhini baadhi yao yale matamshi ya adhan wanayakosea, badala ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa ya akbar wanasema sifa ya ngoma. Wanasema Allahu akbar. Ukisema kabar umeitoa sifa ya Mwenyezi Mungu min Allahu akbar, imekwenda katika kwamba Mwenyezi Mungu ni ile ngoma kubwa. Kabar. Hii kabar na tabl na mizhar na duf ni vyombo vinne. Kati ya hizi zote ambayo haina khilaf baina ahli alilm kwamba inafaa ni duf peke yake. Zile zingine tatu, ukianza na mizhar. Mizhar fihi khilaf baina alulama. Na mizhar kama tulivyosema ndio tari ambayo ni duf iliyozungukwa na jalajil, iliyozungukwa na mashilingi. Baadhi ulama qalu, na ndio wengi jumhur ulama wanasema la yajuz, haifai, kwa sababu inaingia katika mojawapo wa ala za mziki. Umeitoa duf katika laini ya duf, umeingiza duf katika laini ya ala za mziki, ala za ngoma. Na subhanallah, ukiangalia katika zile ala za mziki, wale wanaopiga mziki na zile ngoma, ukiangalia utaona duf mizhar iko, tari liko pale, unalipiga lile tari pale. Ni ala ya mziki au si ala ya mziki? Ni ala ya mziki, wanaitumia ikiwa imezungukwa na mashilingi. Vile vile tabl ni ala ya mziki, na hiyo haina khilaf baina wazuoni kwamba muharram, na vile vile kabar ambayo ni kubwa kabisa vile vile haina khilaf. Kwa hivyo duf katika hizi zote ndio inayofaa. Sasa anaposema Ibn Qayyim dufun haram, anakusudia duf inayotumika ambayo iko nje ya kazi yake au imetumika nje ya yale mambo ambayo yameruhusiwa katika dini ya Kiislamu. Na haya maneno tutakuja tukayafafanua sasa hivi tukiyamaliza sehemu hii ya kwanza. Kuna sehemu ya pili ambayo tutaigusia sasa hivi. Watahalalisha haya mambo aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam. Al-hira, alif lam ha ra, maana yake ni azina, uzinifu. Watakuja watu katika umma wa Mtume alayhi salatu wasalam watakaokuja kuhalalisha uzinifu. Ni haram. Lakini umma katika umma wa Mtume alayhi salatu wasalam, la yakunanna, la mutawkid, nun at-tawkid athqila. Angalia zile muakkidat zilizoingia katika aya hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Muakkidat, la yakunanna fi'l mudari wa huwa muakkadun bi nun at-tawkid athqila. Aqwam, watu watakaokuja katika umma wa Mtume alayhi salatu wasalam watahalalisha uzinifu, wal maazif, na maazif ni ala za muziki, alat alghina wallahu, wa alkhamr na tembo, wa yastahiluna alhira walharir walkhamr walmaazif, na tembo na ala za muziki, ala za music, ala za nyimbo, gita, piano, haya mambo ya ngoma hizi tofauti tofauti tunazozijua, zumari, zote hizi ni ala za muziki ambazo Mtume alayhi salatu wasalam alisema kutakuja Waislamu, kutakuja watu katika umma wa Mtume alayhi salatu wasalam ambao watazigeuza mambo haya kutoka kwamba ni halali wayageuze yawe ni haram. Yastahilluna, maana yake ni kwamba ilikuwa ni haram wakayageuza yakawa ni halali. Na haya ndiyo aliyoyatabiri Mtume alayhi salatu wasalam ambayo leo yanaonekana katika nyumba ya Waislamu. Music inatokamana na TV, music inatokamana na kaseti, music katika CD, music katika hizi simu, music za kila aina ambazo Waislamu leo wamezibuni kwa njia tofauti tofauti kutokamana na maendeleo ya kiteknolojia katika maisha yao. Utaona mtoto wadogo wa kiume na wa kike, kila unayemwona leo ameweka zile earphone katika masikio yake anasikiliza music. Na wakati mwingine unaweza kusikia music katika ma TV, ngoma zinawashwa mbali mbali ya Kihindi na za Kizungu na za kila aina ya lugha. Na jambo la kusikitisha na jambo la kushangaza ni unakuta Waliul amr baba yuko hapo, waliul amr ndugu yuko hapo ndani ya nyumba, na ngoma imewashwa, ngoma imewashwa. Wala yuharrik sakinan wala yatakallam wala yunkiru almunkar. Haya ndio mambo ya kusikitisha katika mujtama wa Kiislamu leo. Hakuna Muislamu aliye na shaka ayuha alikhwan bi anna alghina muharram, kwamba nyimbo pamoja na ala zake za nyimbo na aina za nyimbo zote muharram. Hakuna Muislamu aliye na shaka juu ya mambo haya. Yule anayekutilia shaka juu ya mambo haya ni katika wale ambao fi qulubihim marad, katika mioyo yao kuna maradhi. Lakini hamna shaka kabisa fi anna alghina muharram. Na waliyafahamu maneno haya sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah anasema alipokuwa anasoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wa minan nasi, sura Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillah. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, wallahi alladhi la ilaha illa hu, wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. Anaapa mara tatu, yuqsimu billah thalatha marat. Abdullah ibn Mas'ud ambaye maneno yake anapoyazungumza, wa huwa min kibari sahaba wa huwa min ulama'i sahaba min afadhili sahaba, maneno anayozungumza la yahtaju ila alqasam, hahitaji kuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana haja ya kuapa. Limadha? Li'annahu min ahli as-sidq wal amana. Lakini yuqsimu billahi azza wa jalla, sio mara moja, si mara mbili, thalatha marat. Yaqul wallahi alladhi la ilaha ghayruhu lahu alhadith huwa alghina. Lahu alhadith aliyotaja hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyimbo. Maneno haya yanasema Abdullah ibn Mas'ud bisanadin sahih, nyimbo moja kwa moja. Kwa hivyo si masala ya Muislamu kuwa na wasiwasi au masala ya Muislamu kuwa yuataraddad nyimbo yafaa au nyimbo haifai. Hayo mambo yamekatwa kitambo na masahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Abdullah ibn Abbas wa ghayruhum min as-sahaba kulluhum wat-tabi'un hatta al-a'imma al-kibar al-Imam Shafi'i wa Malik wa Ahmad wa Abu Hanifa kulluhum muttafiqun ala anna al-ghina muharram. Bali Imam Abu Hanifa ndio katika al-a'imma al-arba'a ambaye kauli yake ndio nzito zaidi katika masala ya ghina, masala ya kusikiliza music. Anasema Muislamu anayesikiliza nyimbo, huyo Muislamu wa sampuli hiyo adala yake imeanguka, saqatat adalatu, adala yake imeanguka Muislamu sampuli hiyo. Kwa hivyo ayuha alikhwa, haya si mambo ya Uislamu kujadiliana yajuz wala ma yajuz, yasih au la yasih. Hadhihi min al-umur al-maqtu' biha, hadhihi min al-umur al-maqtu' biha. Kwa hivyo ni Muislamu afanye bidii katika majumba ya Waislamu leo tulionayo. Mambo kama haya baadhi ya Waislamu wanayachukulia kwa tasahul, wanayachukulia kwa juu juu, au wanayachukulia kwa mimbab at-taysir, kwamba haya ni katika mambo ya sahali. Sio mambo ya sahali ayuha al-ikhwan. Hii al-ghina saut min aswati iblis, kama walivyozungumza wanazuoni wa Kiislamu ambao umewasikia katika maneno haya ambayo tumeyanukulu. Kullu mutakallimin bighairi ta'ati Allah wa kullu musawwitin bimizmarin au duffin haramin au tablin fadhaka sautu shaytan. Hiyo ni sauti ya shaytan. Kabla tujaenda mbele tukimaliza masala haya ya al-ghina wa huwa saut min aswati iblis au sauti shaytan, kama walivyobainisha wanazuoni katika haya maneno ambayo tumeyanukulu katika vitabu mbalimbali. Na kama tulivyosema ayuha al-ikhwa, ni maneno ambayo au ni hukumu ya masala ambayo hayana shaka ndani yake wala hayana taraddud qawlan. Haya si masala ambayo yana qawlan. Baadhi ya watu wanapouliza masala kama haya anakuambia masala haya yana kauli mbili. Hayana kauli mbili masala haya ayuha al-ikhwa. Limadha? Li'annahu qad tadhafarat al-adilla ala anna hadha shay muharram. Adilla ziko wazi kama tulivyozitaja min as-sahaba al-kiram wa min ahadith an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi al-Bukhari wa ghayrihi ala anna al-ghina wa al-ma'azif haram. Hadith ya Bukhari ya ikhwan.
Mtume alayhi salatu wasalam anasema la yakunanna aqwamun min ummati yastahilluna al-hira wal-harir wal-ma'azif. Tayeb. Kabla tujaenda mbele katika masala mengine au jambo lingine ambalo linamwezesha Muislamu kujikinga na shaitani katika nyumba yake na kujilinda na iblis na vituko vya shaitani ndani ya nyumba ya Muislamu.